Hadi wametubaka, wametufukuza. Mama mmoja akapoteza ujauzito wake akafa hapo hapo.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Mheshimiwa Jerry Silaa ameipa siku 6 kamati maalum ya kutatua mgogoro wa ardhi kati ya wananchi wa kijiji cha Sikaungu wilaya Sumbawanga mkoani Rukwa na shamba linalomilikiwa na shirika la Efata.
Mimi kwa jina naitwa Luciana Nkusa. Kwa kweli kijiji chetu tumeteseka hadi wametubaka, wametufukuza. Mama mmoja akapoteza ujauzito wake akafa hapo hapo. Mwaka umenisahau. Kwa kweli kuna wengine mwakani wamewashika wanaimbua mahindi yao, mama mkwe wake pamoja na baba mkwe wake, wakaacha katoto shambani wakawapeleka maabusu. Kwa kweli wazazi tunahangaika na tunalia, tuna familia kubwa. Tunaomba Samia mama atuonee huruma pamoja na waziri.
Naitwa Jamet Mwaya, mimi mkazi wa Sikaungu na nimezaliwa Sikaungu. Ilipofika mwaka 2008 hiyo mwezi wa 11 tarehe 23 ile ile muda wa saa 7 tukavamia na askari gereza la Moro pamoja na watu wa Efata, pakiwepo na askari Jobu. Tulipovamiwa alipigwa Masudi Mawela toka kipindi cha alishakufa. Aliugua Joseph Mamboleo akakosa mtu wa kumpeleka hospitali. Aliugua Gerard Kambi naye alishakufa. Sasa mimi nasema kweli, naomba leo waziri utamke kama ardhi ni ya Sikaungu au ni ya Efata, utamke. Kama haiwezekani mwende kwa kupeleka kama watu wa Ngorongoro.
Tunatembelewa kila siku na majeshi hapa na bunduki. Mheshimiwa Mkuu, na kuomba uliangalie hii kwa mapana marefu sana. Tutapeleka familia hii wapi? Ukitaka ukachume mboga unafukuzana maaskari. Jamani, huu umekuwa ni uwanja wa mapambano. Mimi nadhani bunduki ni Burundi, sio huku Tanzania, nchi yenye amani. Ninakuomba sana sana umalize mgogoro huu mheshimiwa, tuonee huruma kweli kweli. Mbunge wetu amekuwa akitutetea, amekuwa akitupigania, lakini hamsikilizi. Nashukuru leo amekuleta wewe mwenyewe. Ungewaangalia wale watu walivyoumizwa. Mheshimiwa, tuonee huruma, tuonee huruma kweli kweli.
Shida ya Sikaungu kama unavyoiona ni mgogoro wa ardhi, na mgogoro huo mkubwa uko na mwekezaji wa shamba la Efata. Hivi ninavyokuambia, mpaka sasa hivi kwa mipaka iliyopo nusu ya kijiji kiko shamba la Efata. Shule imejenga iko upande ule. Wananchi wamepata kadhia nyingi, na mara hii kadhia zimeenda mbali zaidi mpaka kuanza kupigana risasi za moto.
Waziri Silaa ametoa maelekezo hayo wakati alipofanya ziara katika kijiji hicho ili kutatua mgogoro wa ardhi wa muda mrefu ambao umekuwa ukisababisha maafa kila mara. Kamati hiyo ya utatuzi wa mgogoro huo ambayo imeundwa na Waziri Silaa inajumuisha wataalam kutoka makao makuu Dodoma, ikiongozwa na Kamishna wa Ardhi Mathew Mhonge, Ofisi ya Kamishna wa Ardhi Msaidizi Mkoa wa Rukwa, vyombo vya ulinzi na usalama, TAKUKURU pamoja na wawakilishi wa wananchi.
Nataka kutengeneza kamati itayofanya kazi ya kutafuta majibu ya maswali mengi tunayojiuliza. Kwa hiyo kila mtu asifanye kile ambacho hakifanywi sasa. Msilime, msiingize mifugo. Ijumaa siku 6 kuanzia leo tunakuja hapa kumaliza tatizo hili. Sasa nimekuja na wataalamu hapa toka makao makuu ya wizara. Yupo kamishna wa ardhi na wenzake, mngekuja hapa mbele. Msaidizi wa upimaji ramani, kuna mpima, kamishna msaidizi, afisa ardhi. Na pale mwisho yuko kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii ya Sumbawanga. Tuhuma za ubakaji hapa, DC ameniongezea mtu mmoja toka jeshi la polisi, ili yale majina hapa yaliyotajwa, Joseph alikufa, Gerard Kambi, Mama Luciana, sasa kuna mama mmoja alipoteza ujauzito, yote hao jeshi la polisi litakuwepo kuchukua taarifa.
Na mtu mwingine mmoja atatoka ofisini kwa DSO. Tarehe 24 Ijumaa nitarudi hapa Sikaungu. Hapo vipi? Hapo vipi? Hapo vipi? Tarehe 24 siku ya Ijumaa nitarudi hapa Sikaungu kuja kupokea ripoti ya timu ili jambo hili liishe. Kwanza tupate historia ya eneo hili kabla hata mkoa wa Rukwa hujaanzishwa. Eneo hili lilikuwa chini ya mkoa gani, na ardhi hii kwa ukubwa wake wote, kwa maana ya maeneo yote niliyoyataja, shamba la Mzungu, Nafco, Dafco, Fata, magereza na vijiji vyote hivi vitatu, lina ukubwa gani? Lakini tupate ule umiliki wa awali wa shamba la Mzungu. Tuanze sasa kusogea kwenye vijiji mama vya miaka hiyo ambavyo mzee hapa alivitaja. Maana sasa kijiji hiki kianzishwe kilimegewa toka vijiji vingine viwili vitatu, ndio ulivyosema hivyo. Hayo tutayapata kwenye kamati yenu. Alafu tujue kwamba wakati lile shamba la Mzungu linaenda kwa Nafco, kwa watu wa mifugo, linakuja kubinafsishwa kwa magereza na kuja kubinafsishwa kwa Efata. Taratibu zilizotumika na aina ya umiliki na size yale maeneo. Lakini yako maeneo muhimu, eneo la yale vitalu vilivyotengenezwa viko vingapi, vina ukubwa gani, na orodha yake na wamiliki wake mmoja mmoja.
Mimi ni William Kasanga wa News Update Media.